Habari kamili. Jerusalem. Israel imefunga kivuko cha pekee kati ya Ukingo wa Magharibi katika mamlaka ya Palestina na Jordan kufuatia shambulizi lililowaua wanajeshi wawili wa Israel. Haya yamesemwa leo na maafisa wa nchi hiyo. Mamlaka haikusema ni kwa muda gani daraja hilo la Allenby kulipotokea mauaji hayo litafungwa. Jeshi la Israel limemlaumu dereva mmoja wa lori la misaada kutoka Jordan akielekea Gaza kwa mauaji hayo. Shirika la habari la Palestina Wafa limeripoti kuwa mabasi yaliyokuwa yamebeba wasafiri kutoka eneo jirani la Jericho yalilazimika kurudi yalikotoka. Wapalestina wengi Ukingo wa Magharibi hutumia kivuko hicho kusafiri kwenda nchi nyingine kupitia Jordan. Shirika la habari la Israel Kan limeripoti kwamba Israel pia inasitisha kwa muda usafirishaji wa misaada kutoka Jordan hadi ukanda wa Gaza, huku taratibu za usalama kwa upande wa Jordan zikiangaziwa upya. Ripoti hiyo pia imesema jeshi limeishauri serikali kuchukua hatua hiyo. Tehran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema leo kuwa amewasilisha pendekezo la mpango wake wa nyuklia lenye usawa kwa mataifa yenye nguvu ya Ulaya ili kuzuia kurejeshwa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa kwa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Araghchi amesema Iran iliwasilisha pendekezo hilo aliloliita la kibunifu, lenye haki na uwiano, ambalo litashughulikia masuala ya kweli na yenye manufaa kwa pande zote mbili. Ameongeza kusema pendekezo hilo liliwasilishwa jana Alhamisi kwa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, muungano wa pamoja unaojulikana kama E3 pamoja na Umoja wa Ulaya. Araghchi ameongeza kuwa kugeuza wazo hilo kwa vitendo kunaweza kuharakisha na kutatua mambo ya msingi ili kuepusha mgogoro na kwamba Iran haiwezi kuwa mhusika pekee anayepaswa kuwajibika. Matamshi hayo yametolewa katika wakati ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo kupiga kura ya kuiwekea tena Iran vikwazo vikali vya kiuchumi kutokana na mpango wake wa nyuklia unaopingwa. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amevunjwa moyo na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kutokubali kusitisha vita nchini Ukraine, akitaja uhusiano wake binafsi na kiongozi huyo wa Urusi. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Marekani Fox News, Trump pia alikosoa wanachama wa Ulaya wa jumuiya ya kujihami ya NATO kwa kuendelea kununua mafuta ya Urusi, akisema Urusi itakuwa tayari zaidi kufanya mazungumzo ya makubaliano ya amani ikiwa Ulaya itapunguza uagizaji wake wa nishati kutoka nchi hiyo.
And ultimately, if oil prices go down or if Russia's not selling oil, they have no choice but to settle.
Na hatimaye, ikiwa bei ya mafuta itashuka au ikiwa Urusi haiuzi mafuta, hawana chaguo ila kutulia.
And when the European Union nations or the NATO nations, because they're similar, very similar, when they're buying oil from Union nations or the NATO nations, because they're similar, very similar, when they're buying oil from, it's not the deal.
Na wakati mataifa ya Umoja wa Ulaya na mataifa ya NATO, kwa sababu yanafanana, yanafanana sana, yananunua mafuta kutoka Urusi, hilo si jambo jema.
Trump ameongeza kusema kuwa hatua hiyo sio makubaliano. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Geneva. Vita nchini Sudan vilishika kasi vilipoingia mwaka wake wa tatu, huku vifo vya raia ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela na ghasia za kikabila vikiongezeka katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu 2025. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo. Ripoti hiyo imesema kiwango cha vifo vya raia kimeongezeka huku raia 3384 wakifariki dunia katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2025, takwimu ambayo iliwakilisha asilimia 80 ya vifo vya raia 4288 mnamo mwaka 2024. Katika taarifa iliyoambatana na ripoti hiyo ya ofisi yake, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema mgogoro wa Sudan umesahaulika na anatumaini kwamba ripoti hiyo ya ofisi yake itatoa mwangaza kuhusu hali hiyo mbaya ambapo uhalifu wa kikatili pamoja na uhalifu wa kivita unafanywa. Turk ameonya kwamba kuongezeka kwa ukabila katika mzozo huo kunachangia ubaguzi wa muda mrefu na ukosefu wa usawa na kunahatarisha utulivu wa muda mrefu na mshikamano wa kijamii ndani ya nchi hiyo. Hatimaye Lilongwe.
Vyama vya wagombea wawili wakuu katika uchaguzi wa rais nchini Malawi vimejitangazia ushindi na kuibua shutuma kutoka tume ya uchaguzi ambayo bado haijatangaza rasmi matokeo hayo. Maafisa wa chama cha Malawi Congress Party cha Rais Lazarus Chakwera na wale wa chama cha Democratic Progressive Party cha mpinzani wake Peter Mutharika waliandaa mikutano tofauti ya waandishi wa habari na kusema wagombea wao wameshinda. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema imehesabu zaidi ya asilimia 99 ya kura, lakini haijatangaza matokeo yoyote. Amevitaka ama mkuu wa tume hiyo amevitaka vyama hivyo na wagombea wao kuheshimu taratibu za kuhesabu kura. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Israel yaendelea na machafuko ya ardhini katika ukanda wa Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupiga kura kuhusu vikwazo vipya dhidi ya Iran hivi leo. Na serikali ya Rwanda yatahadharisha kwamba mkataba wa amani wa Doha na Washington huenda usifanikiwe. Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Tatu Karema, na mimi ni Josephat Charo na kukaribisha moja kwa moja katika uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu wa leo, tukianzia na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea huko Gaza. Israel imeendeleza mashambulizi yake ya ardhini na angani dhidi ya jiji la Gaza, ikisema inalenga kuliangamiza kabisa kundi la Hamas na kuwaokoa mateka waliosalia mikononi mwa kundi hilo, huku ikiwalazimisha maelfu ya wakazi wa jiji hilo kukimbia, lakini wenyewe wanamgambo wa Hamas wakisema wako tayari kukabiliana na wanajeshi wa Israel hadi mwisho wao. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Vifaru vya jeshi la Israel vimeanza kuingia tangu jana kwenye jiji la Gaza, huku huduma za intaneti zikikatwa, ishara kwamba kutakuwa na mashambulizi makali zaidi ya ardhini baada ya hapo. Wakaazi wapatao milioni 1 wanaoishi kwenye kitovu hicho cha ukanda wa Gaza waripotiwa kukwama baina ya kukimbia na kubakia. Wakati picha za video mitandaoni zikiwaonyesha maelfu wakibeba mizigo yao njiani kuelekea upande wa kusini mwa Gaza, kuna pia za wengine maelfu wanaosema kwamba hawaoni haja ya kuondoka kwa kuwa ndani ya ukanda mzima hakuna mahala palipo salama, huku njaa na mauaji yakinyemelea kila wendapo. Hii ni licha ya tangazo la msemaji wa jeshi la Israeli anayetumia lugha ya Kiarabu, Avichay Adraee.
يعلن جيش الدفاع أنه من أجل تسهيل الانتقال يتم فتح مسار انتقالي مؤقت عبر شارع صلاح الدين.
Jeshi la Israel linatangaza kwamba ili kuwezesha uhamaji kuelekea kusini, njia ya muda imefunguliwa kupitia mtaa wa Salahidin.
سيتاح لكم الانتقال عبر شارع صلاح الدين ثم مواصلة التحرك جنوبا في وادي غزة.
Mnaweza kupitia mtaa huo kuelekea Wadi Gaza kuanzia saa 6 mchana wa Jumatano hadi saa 6 mchana Ijumaa.
في هذه المرحلة يتاح الانتقال عبر هذا المسار لمدة 8 الثلاثاء. يجب الانتقال فقط عبر الشوارع المحددة باللون الأصفر على الخريطة كما مسار الانتقال جنوبا.
Watu wapitie tu njia zilizowekwa alama ya njano na tafadhalini fuateni maelekezo ya vikosi vya usalama na alama za barabarani.
التزموا تعليمات قوات الأمن وإشارات ومن جديد انتهزوا هذه الفرصة.
Kwa mara nyingine, tumieni fursa hii.
Kwa upande wake, tawi la kijeshi la Hamas Al-Qassam Brigade hapo jana lilitoa tamko kali likiapa kuendelea kukabiliana na jeshi wa Israel, likiwaonya kwamba operesheni inayoendelea sasa haitoweza kamwe kuwaokoa mateka waliosalia. Kupitia ujumbe waliochapisha kwa lugha ya Kiebrania, kundi hilo limesema jiji la Gaza litakuwa kaburi la wanajeshi wa Israel, ambapo wapiganaji wengi wenye silaha wameshasambazwa kote, na kwamba sasa Israel imeamua kujiingiza yenyewe kwenye vita vya kujimaliza vyenye gharama kubwa. Sehemu ya ujumbe huo inasomeka na hapa nainukuu: mateka wa Kiisrael sasa wamechawanywa kwenye viunga vya jiji la Gaza na Al-Qassam Brigade haitaweza kuwalinda madhali tu Netanyahu ameamua kuwaua. Mwisho wa kunukuu. Hayo yakijiri, Israeli imelifunga lango pekee linalounganisha ukingo wa magharibi na Jordan hivi leo, siku moja tu baada ya dereva mmoja aliyekuwa akipeleka msaada wa kibinadamu kutoka Jordan kwenda Gaza kuwaua kwa risasi wanajeshi wawili wa Kiisrael. Hakuna kundi lililodai kuhusika na mashambulizi hayo kwenye daraja la Allenby ambalo ni njia kuu ya kibiashara kati ya Jordan na Israel na lango pekee kwa zaidi ya Wapalestina milioni 3 wa ukingo wa magharibi kuifikia Jordan na sehemu nyingine za dunia.
Ripoti yake Mohamed Khelef. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa hivi leo kupiga kura kuhusu kuiwekea tena Iran vikwazo vikali vya kiuchumi kutokana na mpango wake wa nyuklia. Iran yenyewe inapinga hatua hiyo. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, katika kujibu hatua hiyo, ametoa pendekezo linalozingatia usawa kwa mataifa yenye nguvu ya Ulaya ili kuzuia nchi yake kurejeshwa kwenye vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Araghchi amesema pendekezo hilo ni bunifu, la haki na lenye uwiano. Lilitolewa jana Alhamisi kwa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, mataifa ambayo yanajulikana kama E3, pamoja na Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesisitiza kwamba kuligeuza wazo hili na kuwa vitendo ni hatua inayoweza kuharakisha kutatua mambo ya msingi ili kuepusha mgogoro. Kundi la E3 limedai kuwa Tehran imepuuza ahadi zake chini ya makubaliano ya nyuklia ya kihistoria yaliyotiwa saini mwaka 2015. Makubaliano hayo yaliwezesha kuondolewa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran kwa kubadilishana na mpango wake wa nyuklia. Yalilenga kuizuia Iran kuunda silaha za nyuklia, lengo ambalo mataifa yenye nguvu ya Magharibi na Israel, hasimu mkubwa wa Iran, yamekuwa yakiituhumu nchi hiyo kwa muda mrefu kuwa inalenga kuwa na silaha za nyuklia, tuhuma ambazo Tehran imekuwa ikizikanusha vikali. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei ametahadharisha kuwa endapo nchi yake itafanyiwa vitendo visivyo vya haki, basi nayo itavunja makubaliano yake na shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA.
این تفاهم
Iwapo hatua zozote za chuki zitachukuliwa dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ikiwemo kurejeshewa vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ieleweke wazi kuwa makubaliano kati ya Iran na shirika la IAEA yatakuwa yamevunjika.
خاتمه یافته تلقی خواهد شد.
Wiki iliyopita Iran ilikubaliana kuhusu mfumo mpya wa kufanya kazi na shirika la kimataifa la nishati baada ya kusimamisha ushirikiano na shirika hilo kutokana na mashambulizi ya Israel na Marekani. IAEA imeonya kuwa Iran ndiyo nchi pekee isiyo na silaha za nyuklia ambayo inarutubisha madini ya uranium hadi asilimia 60, kiwango ambacho kinavuka asilimia 3.67 kilichowekwa katika makubaliano ya mwaka 2015. IAEA imesema kiwango cha urutubishaji wa uranium cha Iran kinakaribia kufikia asilimia 90 ambayo inaweza kuunda silaha za nyuklia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Unaendelea kutusikiliza moja kwa moja kutoka hapa Bonn, ikiwa hivi sasa ni saa 6 na dakika 13 saa za hapa Ujerumani. Tuelekee huko Afrika Mashariki. Serikali ya Rwanda imetishia kuwa mikataba ya Doha na Washington kwa ajili ya kutatua mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda isifanikiwe kutokana na jitihada za serikali ya Kinshasa kutatiza mikataba hiyo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe ameyasema hayo mjini Kigali, akitaja kwamba mienendo ya serikali ya Kongo ya kusuasua katika mikataba unatishia mafanikio yake. Silvanus Karemera ametuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza kupitia televisheni ya taifa usiku wa kuamkia leo, waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amekumbushia nafasi na faida ya kuwepo kwa mikataba ya Doha na Washington kwamba ni kuhakikisha yanafanyika mazungumzo ya dhati ya kurejesha ustahimilifu wa eneo zima la mashariki mwa Kongo na nchi nzima ya Kongo. Hadi sasa kunaendelea mazungumzo mjini Doha nchini Qatar kati ya kundi la M23 na serikali ya Kinshasa kuhusu kusitisha mapigano, na kwa upande mwingine kunaendelea pia mchakato wa amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Washington. Na wiki iliyopita Rais wa Marekani Donald Trump alikumbushia kuwa anatarajia miezi ijayo kuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya Rais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo. Hata hivyo, wakati juhudi hizi zote zikiendelea, Rwanda imeonya kwamba mienendo ya serikali ya Kinshasa kwa sasa huenda ikakinzana na mafanikio mazima ya juhudi za mikutano hiyo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe akasema
Bazanye amadrone, twa tudege twigurutsa amadrone, bazana amatanki.
wameleta ndege ndogo za vita maarufu kama drones, bunduki za mizinga, wameleta zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Burundi. Wameongeza idadi nyingine ya mamluki kutoka Colombia wanaofanyia kazi kampuni ya Blackwater inayomilikiwa na raia mmoja wa Marekani anayeitwa Erik Prince. Tunaona pia mashambulizi mengine zaidi kwa Wanyamulenge na katika maeneo yanayomilikiwa na kundi M23. Lakini mbaya zaidi, tunaona wanaendelea kuwaleta wanamgambo wa kundi linalojulikana kama Wazalendo lililoanzishwa na serikali ya Kongo na ambao wanaua raia wa Kinyamulenge na Watutsi wa Kongo. Wewe fikiria, hadi wamewapa muda wa siku 10 kuondoka katika ardhi ya Kongo eti warudi kwao Rwanda.
Kuba bavuye ku butaka bwa Kongo ngo basubire iwabo mu Rwanda.
Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya kisiasa katika kanda ya maziwa makuu, hususan baina ya Rwanda na Kongo, wanasema shutuma kama hizi huenda zikaharibu zaidi mchakato huu wa amani. Gahizi John ni raia wa Rwanda mjini Kigali.
Ukiangalia mkataba wa Doha na Washington ni mkataba mzuri, lakini sasa unapoona kwamba upande mmoja umeanza kushtumu upande mwingine kwa matokeo yaliyotokea, sasa kama sisi tunaanza kupoteza matumaini kwamba hii njia ya amani, sina matumaini kwamba itawezekana.
Rwanda imesema taarifa kuhusu wasiwasi huu imeshawafahamisha wapatanishi wa mazungumzo hayo. Hata hivyo, waziri wa mashauri ya kigeni wa Kongo Patrick Muyaya mwezi uliopita alisikia akilaumu Rwanda kwa mara nyingine tena kuivamia nchi yake kwa maslahi mapana ya kiuchumi, suala ambalo hadi sasa Rwanda inalikanusha vikali. Silvanus Karemera, DW, Kigali.
Asante sana Silvanus Karemera na ripoti hiyo kuhusu kauli ya waziri wa mambo ya nje Olivier Nduhungirehe ambayo imeleta utata kuhusiana na mikataba hiyo ya Doha na Washington kwamba huenda isifanikiwe. Tuelekee sasa huko Ukraine. Kwa kuwa nafasi ya Ukraine kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO ni ndogo, washirika wake wa magharibi wameamua kutumia mbinu mbadala ya kusaidia nchi hiyo kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi, kuwekeza mabilioni katika sekta ya utengenezaji wa silaha za Ukraine ili iweze kujilinda vyema. Haya yanajiri huku rais wa Marekani Donald Trump akionyesha kukerwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kutokubali kuvifikisha mwisho vita. Saumu Njama na taarifa kamili.
Ikiwa mkakati huu utafanikiwa, sekta ya silaha ya Ukraine hatimaye itaweza kusaidia pia wanajeshi wa Marekani na Ulaya katika vifaa vya kisasa kama droni na teknolojia nyingine za kijeshi zinazotengenezwa wakati vita vinaendelea dhidi ya Urusi. Ulaya imeanza kukitazama kitisho cha Urusi kwa uzito zaidi tangu utawala wa pili wa Trump ulipoanza kutoa ujumbe unaoonyesha kwamba wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO hawapaswi kuitegemea Marekani kuwalinda. Kwa upande wake, Ukraine inatafuta uwekezaji ili kuzidisha mara tatu uzalishaji wa silaha zake, kupunguza utegemezi wa washirika wa magharibi katika vita dhidi ya Urusi na pia kuzuia migogoro ya baadaye. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Ukraine ina uwezo wa kutengeneza silaha angalau za dola bilioni 30 kwa mwaka na kwamba haihitaji msaada wa kifedha pekee, bali pia inatarajia makubaliano ya leseni na ushirikiano wa utengenezaji silaha na makampuni ya magharibi. Huku haya yakiarifiwa, rais wa Marekani Donald Trump amesema amekerwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kutokubali kumaliza vita vya Ukraine licha ya uhusiano wake wa karibu na kiongozi huyo wa Urusi. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Marekani cha Fox News, Trump pia alikosoa wanachama wa Ulaya wa jumuiya ya NATO kwa kuendelea kununua mafuta ya Urusi.
I was unhappy with the European Union or
Sikufurahishwa na Umoja wa Ulaya au tuseme NATO nilipowaona wakinunua mafuta kutoka Urusi. Namaanisha inapaswa kuwa sisi Marekani tunakuja na msimamo mkali, na hatimaye kama bei ya mafuta itashuka au ikiwa Urusi haitauza mafuta, hawana budi ila kukubali makubaliano. Na wakati nchi za Umoja wa Ulaya au nchi za NATO zinanunua mafuta kutoka Urusi, si jambo zuri kabisa. Hayo si makubaliano tunayotaka.
When they're buying oil from Russia, that's not the greatest thing. That's not the deal.
Trump pia alisisitiza kuwa Marekani itasaidia katika mchakato wa amani baada ya vita vya Urusi nchini Ukraine kumalizika. Wakati huo huo, mkuu wa shirika la ujasusi la Uingereza MI6 Richard Moore amesema hana ushahidi wowote unaoonyesha kuwa Rais Putin ana nia ya kufikia makubaliano ya amani isipokuwa Ukraine ikikubali kushindwa. Moore alisema Putin amechukua jukumu kubwa kuliko alivyoweza kulishughulikia na aliidharau Ukraine katika vita hivi vinavyoendelea.
Ni ripoti yake Saumu Njama. Tukamilishe na ripoti mpya ya Benki ya Dunia ambayo imebainisha kuwa asilimia 90 ya watu duniani wanaishi katika maeneo ya ardhi iliyodhoofika, maji na hewa chafu. Kulingana na ripoti hiyo, matumizi sahihi ya mazingira yanaweza kupunguza uharibifu wa mazingira kwa nusu. Kwa Kenya, tathmini hiyo inatolewa wakati ambapo imezindua mashine mpya ya kupima viwango vya uchafuzi wa hewa katika mji wake mkuu. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu Axel Trotsenburg wa ngazi ya juu anayehusika na sera ya maendeleo ya ulimwengu na ushirikiano katika Benki ya Dunia, ripoti hiyo inatoa nafasi ya kutazama changamoto hizo za mazingira kwa jicho la fursa ya kusaka suluhu za kisasa za maendeleo. Kauli hizi zimetolewa wakati Kenya imezindua hivi karibuni vifaa vya aina yake vya kupima viwango vya ubora wa hewa jijini Nairobi. Akizungumza kwenye uzinduzi wa vifaa hivyo vya kupima ubora wa hewa, Morris Kavai, naibu mkurugenzi wa mabadiliko ya tabia nchi na uangalizi wa ubora wa hewa katika kaunti ya Nairobi, anashikilia kuwa kila mkazi wa jijini anawajibika kuufanikisha mradi huo.
Kuna vifaa zenye tunaenda kuweka kwa mashule ambazo zitakuwa zinapima hewa ambayo itatusaidia kuweka mikakati na kuhakikisha hewa ni safi mjini Nairobi. Maana aweze kuzingatia ile maadili yenye nafaa ili kutengeneza na kuhakikisha mahali yako hewa inakuwa mzuri.
Ifahamike kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi ilizindua jumla ya vifaa 50 vya bei nafuu vya kupima ubora wa hewa kwenye maeneo bunge 17 chini ya mpango wa Breathe Nairobi. Vifaa vingine 39 tayari vilikuwa vinaendelea na kazi tangu katika awamu ya majaribio. Seneka Vieira, msimamizi wa kiufundi katika mpango wa Breathe Cities Africa, aliyehudhuria uzinduzi wa vifaa hivyo vya kupima ubora wa hewa, alifafanua kuwa matokeo yake yatawapa mwongozo muhimu utakaoshirikisha jamii na pia wataalam ili kuandaa miradi ya kuimarisha hewa katika miji mingine barani Afrika.
It's a very, very small instrument, and this is why
Ni kifaa kidogo na kiko tofauti, kwani kinaweza kutundikwa kwenye mlingoti au sehemu iliyo juu. Kwa ndani ina sehemu ya kuifyonza hewani kupima vitone vya uchafu vilivyomo. Maelezo hayo yanahamishiwa sehemu ya ukaguzi ambayo washirika wanaweza kuyatazama na kufanyia tathmini ili kupitisha maamuzi mwafaka.
Various analyses.
Nairobi ilijiunga na mpango wa Breathe Cities Initiative Septemba mwaka 2024 unaoshirikisha wakfu wa Clean Air Fund, C40 Cities na Bloomberg Philanthropies. Ifahamike kuwa kwa sasa takwimu za serikali ya kaunti zinaashiria kuwa asilimia 10 ya bajeti yake ya mwaka imetengewa tiba ya magonjwa yanayosababishwa na hewa chafu. Pamela Ejera ni mkazi wa mtaa wa Mathare jijini Nairobi ambao uko karibu na jaa la taka la Dandora. Moshi wa magari na hewa chafu vimemsababishia kupata magonjwa ya macho.
Mimi unaponiangalia hapa, macho yangu haya yanaletwa na shida ya mvuke wa gases, moshi na dust. Kupitia kwa hii Breathe City tumeweza kuona wakiweka hizi mitandao za kujua hali ya hewa ambayo ikaweze ikakuwa ya manufaa kwetu.
Mikakati kama hii inashabihiana na mapendekezo ya ripoti hiyo ya Benki ya Dunia ya kusaka suluhu za kisasa ili kulinda mazingira. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, umewadia wasaa wa kuyasikia yale ambayo yanavuma katika mitandao ya kijamii, na leo ni zamu yake Najat Omar. Karibu sana.
Asante sana Charo.
Haya, kunani mitandaoni? Wanasema ni social media, trends, Trends.
Mambo ya vijana. Ya trends, katika trends ama hizo social media leo yanayovuma mitandaoni, kuna video iliwahi kutoka mwaka jana inayomhusu rais wa Uganda Yoweri Museveni akimsihi mgombea mwenza wa sasa Bobi Wine kwamba atulie, amwachie tu wakati huu ambao anataka kugombea tena, halafu muhula wake ukiisha atampatia nafasi ya yeye kusimamia kampeni zake. Ni video ya mwaka jana, lakini imekuja mwaka huu kwa sababu nadhani kwa sababu ya siasa za Tanzania na kile kinachoendelea Malawi, na imeleta gumzo sana hiyo video kwenye mitandao ya Instagram na X kama zamani kama Twitter, ndio watu wanaijadili sana.
Wanasemaje?
Kwa mfano kama wengi waliochangia ni kutoka Uganda, Tanzania na Malawi. Huyu anaitwa Sarah Moses anasema Museveni anapaswa kuachia madaraka, tuachie Bobi Wine, manake ndo matumaini ya kizazi hiki. Haiwezekani mtu yupo kwenye madaraka toka mwaka 1986 alafu leo aje amsaidie Bobi Wine kwenye kampeni, ni uchu tu wa madaraka. Jinja John anasema kila mtu ana haki ya kugombea, lakini Museveni kusema atamsaidia Bobi Wine ni jambo ambalo ni la kejeli na si demokrasia. Kevin K anasema Museveni ni muhula wake wa mwisho huu alisema, lakini sidhani kama itakuwa hivyo. Nadhani Bobi Wine ni sauti ya vijana, hilo haliwezekani Museveni kumsaidia. Wauganda wanadhani kwamba pengine Museveni muhula wake ukiisha atasema huu pia ni muhula wangu wa mwisho Charo, maana alisema hivyo mwaka jana. Sasa tuelekee huko nchini Kenya ambako benki moja imelalamikiwa na Watumia huduma ya ATM, huduma ile ya kutoa fedha, kwamba hakuna fedha kwa wiki nzima.
Mhm.
Benki hiyo ikaamua kutumia mafundi kwenda kufungua, na hapo ndipo ilipobainika kwamba kuna panya walioingia katika ATM hiyo na kutafuna zaidi ya dola za Kimarekani 19,000 ambao ni sawa na milioni 49 za Kitanzania.
Mm. Panya waliingiaje pale kwenye mashine?
Swali ni panya wameingiaje kwenye ATM, Charo? Tukio hilo limegunduliwa baada ya mafundi kufungua ATM na kugundua kwamba fedha hizo hazitoi kwa sababu tayari zilikuwa zimetafunwa vipande vidogo vidogo na panya hao. Watu wanatafuta pesa, panya wanakula pesa.
Sasa hawa panya wako wapi?
Charo, una shida nao?
Maanake mimi bado najiuliza waliingiaje na ndo mahali kwao kwa kulala eh?
Unajua lakini India ilivyo, unajua India ilivyo.
Eh, eh.
Na unajua panya alivyo. Panya anataka tu sehemu ndogo azae hapo na afanye na kufanyie maudhi.
Ndogo anapenya anaingia.
Kwa mfano huyu anaitwa Halima Idi anasema mnyama ni mnyama tu, ingekuwa binadamu ingeiba na kuondoka nazo, ila yeye kashazoea kuharibu, ameharibu. Msafi Msafi anasema panya wana tabia ya maajabu sana, waliwahi kula nguo zangu sehemu ya mgongoni, nguo zaidi ya 5, mpaka unawaza utawekaje viraka.
Mm. Mhm.
Hili swala Charo ni la muhimu sana. Sijui kwa nini panya wanapenda kula nguo sehemu ambayo watu wanaona.
Mhm.
Yaani kwa mfano kama hii nguo atakula hapa.
Aha.
Sasa hapa utaikaje kiraka? Kwa hiyo yaliyoko mitandaoni kwa leo ni hayo, Charo.
Ngumu. Haya, asante sana, asante sana. Basi tuangalie maoni ambayo yametufikia hapa studio. Natumai kwamba hatuna panya hapa manake.